Yesu ni Mwalimu Willian. Katika kitabu cha Luka 12:49 mpaka 53 inasema nini?
Inasema hivi: nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kupatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
Ati Yesu, waandishi wanasema kwamba Yesu hakuleta amani. Na kama Yesu hakuleta amani, tunaenda nini kanisani? Na tutaenda wapi? Hao ni waandishi ama ni Yesu anaongea? Endelea.
Nawaambia, la sivyo, bali mafarakano.
Ati Yesu ndiye alileta mafarakano. Wewe wafahamu nini? Yesu anaweza leta mafarakano? Endelea.
Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye.
Hiyo mafarakano tuko nayo mpaka saa hii, watoto wanatusumbua, shida siko zote, ati Yesu ndiye alileta. Ndiposa nawaambia waandishi waliandika vyao. Sasa wasikie vile wanasema Yesu alileta mafarakano. Na ninakwambia Luka ni mmoja mwa waandishi. Endelea na Waibrania 1:1, 11:1.
Waibrania 11 kuanzia 1 nasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio, ndio.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Imani ni bayana ya maneno yanayojulikana, yanayofahamika. Endelea.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Wewe unafahamu kwamba yale yaliyosema Yesu alileta mafarakano, unafahamu kwa imani yako kwamba ni Yesu alinena hayo? Endelea. Endelea na kitabu cha Yeremia 8:8 inasema nini?
Yeremia 8 kuanzia 8 nasema hivi: mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Watu wanasema wanayo torati, watu wanasema wana akili. Kalamu ya waandishi ndiyo imeleta hii maneno kuwa ngumu kabisa kwa Wakristo kujua ukweli. Endelea.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Imefanya neno la Mungu kuwa uongo. Wakolosai 1:26 nasema nini? Siri iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Hii ni siri ambapo watu wa Torati, watu wenye wale hawakutaka Yesu ajulikane, mpaka leo hii walificha hii maneno, wakachukua waandishi kina Luka, kina Mathayo, au si wanafunzi wa Yesu, wakaweka mbele. Mwanafunzi wa Yesu, hakuna mwanafunzi wa Yesu anayesema kwamba Yesu alileta vitina. Na kama Yesu alileta vitina, watu wanaenda kanisani nini? Waliharibu neno la Mungu. Lazima tukue makini kabisa tukihubiri neno, si kulazimisha watu kwa vitu yenye waandishi walisema. Utalazimisha watu kwa sababu ya waandishi, utakuja ona wewe mwenyewe unapata ghadhabu. Asante.